Naam, nafikiri kwamba wengi watakuwa wameifurahia sana episodi hapa kwa sababu ni moja kati ya episodi ambazo zimekuwa na taarifa njema nyingi. Moja kati ya taarifa njema ni kwamba Sandra ni mjamzito, japokuwa hajagundua bado kwamba yeye ni mjamzito, lakini tu tutambue kwamba hizo ni dalili za ujauzito. Sasa hebu ngoja tuone ni kitu gani ambacho atakifanya ama atareact vipi mara baada ya kuambiwa na binti ambaye anaitwa Winnie kwamba hizo ni dalili za ujauzito, yani anakwenda kuwa mama muda si mrefu, na huyo mtoto nafikiri sio wa mwanaume mwingine, atakuwa ni John kahusika hapo, kwa jinsi ambavyo walikuwa na mahusiano mazuri hapo awali. Sasa nafikiri kwamba taarifa nyingine njema ya pili ni kwamba John kwa sasa amekuwa mzima wa afya, yani kiufupi ni kwamba amerejea katika hali yake ya kawaida. Sasa natarajia kuona mambo mengi mazuri yanakwenda kutokea kwa mwamba bwana John pamoja na binti ambaye anaitwa Sandra. Nafikiri kitu cha pekee ambacho kinakwenda kuwaunganisha kwa sasa ni huyo mtoto ambaye yuko tumboni mwa Sandra. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Kwa sababu tunatambua kabisa kwamba familia ya John ina mgogoro kwa sasa kutokana na kile kilichotokea. Wameweza kumficha siri kubwa kabisa Mr. Tanu ya kwamba Sandra ni mtoto wake wa kumzaa. Lakini pia nafikiri kwamba Mr. King alikuwa sahihi bila ya kufahamu kwamba yuko sahihi, kwa sababu kama unakumbuka moja kati ya maneno ambayo King alimwambia John, alimpongeza kwamba congratulations, you are going to be a father. Sasa John akafikiri Sandra, akasema kabisa ni Sandra mwenye ujauzito. King akacheka akakataa, akasema kwamba ni Suzy, bila ya kufahamu kwamba hata Sandra ni mjamzito na ana mimba ya mtaalam bwana John. Sasa nafikiri kwamba ni taarifa njema kama jinsi ambavyo nilikwisha kukwambia hapo awali, na wengi watakuwa wanasubiri kuona kwenye episode ya 60 hadi episode ya 61 vipi Sandra akiamua kutoa huu ujauzito, kwa sababu alishasema kabisa kwamba hataki kuwa na mahusiano yoyote na mtaalam bwana John, na tunafahamu kabisa kwamba huyo mtoto ambaye yuko tumboni atakuwa ni mtoto wa Mr. John. Moja kwa moja hiki kiumbe kitakwenda kuwaunganisha watu hawa wawili. Sasa tuombe tu binti asipate hayo mawazo ya kutaka kutoa huo ujauzito, lakini nina imani juu ya binti ambaye anaitwa Sandra kwa sababu ni binti ambaye ana hofu ya Mungu. Sidhani kama anaweza kutenda kitendo cha kikatili kama hiki hapa, kuweza kuondoa uhai wa mtoto mdogo ambaye hana hatia. Labda tu Suzy azipate hizi taarifa ya kwamba Sandra ni mjamzito. Suzy akizipata hizi taarifa, nafikiri kwamba moja kwa moja atafanya kitu ili kuhakikisha kwamba Sandra ujauzito unatoka pale, yani mimba inaweza kuporomoka, kutokana na kwamba Sandra akiwa na mimba tayari John atakuwa na upendo mkubwa sana kwa binti ambaye anaitwa Sandra. Na moja kati ya vitu pia nafikiri mmefurahi wengi ni kwamba John anatambua ubaya wa mama yake Semeni, anajua kabisa kwamba huyu mama sio mtu mzuri. Yes, tunatambua kwa sasa plani ya binti ambaye anaitwa Suzy ni kuweza kuolewa na mtaalamu bwana John. Tuachane kwanza na hapo, to take a break, yani tupumzike kidogo. Nikwambie tu kwamba subscribe kwenye channel hii, lakini pia usisahau kulike video hii na kushare video hii kwa watu wengine, kwa sababu ukishare video hii utakuwa unaonyesha upendo wa dhati kabisa ya kwamba unaisupport channel hii hapa ya Amaa Films. Na moja kati ya vitu ambavyo nilikwambia vinakwenda kutokea kwenye familia ya Mr. Tanu ni kwamba kuna kwenda kutokea misunderstanding kubwa zaidi kwenye maisha ya John pamoja na baba yake Tanu. Unafikiri kwamba Tanu akipata taarifa ya kwamba John amempa ujauzito binti yake Sandra atajisikiaje? Yani wataishije humo ndani? John atamuitaje Tanu? Atamuita baba ama atamuita baba mkwe? Nafikiri wengi mtakuwa mmengoja kuona kitu hiki kinatokea. Yani mnafikiri kwamba nini John atakwenda kufanya pindi ambapo atagundua Sandra ana ujauzito wake, na Tanu akigundua kwamba Sandra ana ujauzito wa John atakwenda kufanya kitu gani? Niombe tu hawa watu waendelee kuwa na mawasiliano mazuri, mahusiano mazuri, wasije wakatengana kutokana na vitu ambavyo vinakwenda kutokea kwenye episodi zinazofuata. Jambo kubwa zaidi, tumpongeze binti ambaye anaitwa Sandra, japokuwa hajatambua kwamba ule ni ujauzito. Huenda sio ujauzito kwa sababu hawajaweka wazi, labda itakuwa ni mafuta yamekuwa mengi kwenye chakula kama jinsi ambavyo Sandra alikuwa akisema pale. Lakini ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo mtoto Winnie amereact pale, inaonekana kabisa anajua hizo ni dalili za ujauzito. Yaani alikuwa ametulia tuli kama maji mtungini, anasikiliza tu binti anavyofurukuta Sandra, kumaanisha kwamba anaelewa kinachoendelea kwa sababu na yeye ni mtu mzima, yuko kwenye ndoa, anajua dalili za ujauzito. Na mkubwa kuliko ni kwamba nafikiri binti ambaye anaitwa Semeni ajitambue, kwa sababu asipojitambua atakuja kuharibu kizazi chake hapo baadaye. Huyu ni mama ambaye sio mama mzuri. Kuweza kumtenganisha Sandra pamoja na baba yake Tanu ni kosa kubwa zaidi ambalo tunaweza tukaliweka kwenye yale makosa ya kijinai, kwa sababu amemnyima haki mtoto ya kuwa na baba, amemnyima mtoto haki ya kuwa na baba yake, lakini pia amemkatili Mr. Tanu haki ya kuwa na mtoto wake wakati anajua kabisa anahitaji kuwa naye. Nafikiri tulipofikia Tanu atakwenda kufanya maamuzi magumu sana, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo jinsi Mr. Tanu anavyozidi kuchanganyikiwa. Yaani amechanganyikiwa, haelewi mtoto wake, hajui anaishi wapi, amekaa naye miaka mingi kama mfanyakazi, kumbe ni mtoto wake. Lakini kubwa kuliko nafikiri kwamba John ameonyesha tabia nzuri ambazo zimewapendeza watu wengi sana, ni kwamba anatambua kabisa kuna kamchezo katakuwa kalitokea siku zile alipofanya mapenzi naye. Nafikiri kwamba Mr. John ni mtu ambaye anatumia akili kubwa, atakuja kugundua kabisa kwamba huu ujauzito ambao Suzy yuko nao sio wa kwake. Unajua atagunduaje? Twende tutambue yale ambayo yanaweza kujili episodi ya 60 au episodi ya 61. Nafikiri John baada ya kuambiwa kwamba Suzy ana ujauzito, moja kwa moja upelelezi wake utaanza rasmi kuweza kugundua ule ujauzito ni wa kwake ama sio wa kwake. Nafikiri atakwenda kufanikiwa na tuombe aweze kufanikiwa kugundua kwamba ule ujauzito sio wa kwake. Naam, nikwambie sasa, huu hapa ndo mwisho wa uchambuzi pamoja na utabiri wa episodi zinazofuata ama wa matukio ambayo yanaweza yakatokea kwenye episodi zijazo, nikimaanisha kwamba episodi ya 60 na episodi ya 61.